Takriban wanafunzi 17 wa shule ya msingi ya mseto ya kibinafsi ya Hillside Academy Endarasha katika eneo la Kieni, kaunti ya Nyeri, wamethibitishwa kufariki kutokana na mkasa wa moto ulioteketeza bweni la wavulana usiku wa kuamkia Ijumaa hii. Leonard Wamalwa ana taarifa hii.
Kwa mujibu wa ujumbe uliotumwa kwa vyombo vya habari na msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura, wanafunzi 17 wameripotiwa kufariki kwenye mkasa huo, huku wengine zaidi ya 14 wakikimbizwa katika hospitali ya Mathari ya Nyeri na hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyeri. Ujumbe huo pia ulithibitisha kuwa moto huo ulitokea kwenye bweni la wavulana saa 6 usiku ambapo wanafunzi 152 walikuwa kwenye bweni hilo, habari ambayo imethibitishwa na kaimu kamishna mshirikishi wa eneo hilo Pius Murugu na kaimu inspekta jenerali wa polisi Gilbert Masengeli.
Vile situation iko pale, kama vile mnaona hiyo dormitory ya boys ilikuwa na wanafunzi around 152 ambao walikuwa pale ndani, na mimi mwenyewe nikitoka Nyeri nilipitia Nyeri General Hospital, pia nikaweza kuona wale ambao walikuwa pale hawako hali mbaya sana, walikuwa wamechomeka chomeka kidogo. Ningependa kuleta rambia pole kutoka kwa president mwenyewe His Excellency William Samoei Ruto, amenipigia simu.
As we talk today, the investigations are underway. Hiyo shule ya Endarasha ambayo ni Hillside Academy, kuna wale walioaka na kuna wale ambao wamekuwa admitted katika Nyeri Provincial Hospital, na katika harakati investigation inaendelea kwa sababu nao kuna timu zetu zile ziko kwa ground.
Shirika la Msalaba Mwekundu limeunda hema shuleni humo kutoa wasia na saha na kusaidia katika kutafuta wanafunzi ambao huenda wamepotea katika sintofahamu iliyosababishwa na mkasa huo na kuwaunganisha na wazazi wao.
Jambo la pili, tumeset up a tracing desk iko ile pande ingine, mkono huyu mwingine, na kwa hiyo tracing desk tutaweza kuwaunganisha kwa wale ambao tutawapatia baadaye, mtakuja kwa tracing desk. Wale ambao wako kwa hospitali tutaweza kuwaambia ni nani na tuweze kuwaelekeza vile mtaweza kuwa access.
Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ametoa rambirambi za serikali yake na kuelezea mchango wa serikali ya kaunti hiyo kuwakimu waathiriwa wa mkasa huo.
Kama serikali ya kaunti, ningetaka mwanzo nikapeana pole zangu kwa niaba yangu na watu wote wa Nyeri. Huu ni mkasa ambao ni mkubwa sana. Wale ambao tumewapoteza ni kizazi ambacho ni kizazi chetu ambacho tulikitarajia. Na pia nimesema, nimezungumza na Amref na walikuwa wako tayari hata sasa, kama kuna ndege zitahitajika, kama kuna wale ambao tunatakikana kufanya airlifting wako tayari.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.